E bwana, karibu sana tuzungumze soka kutoka hapa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Na kama kawaida leo ni Jumatatu nzuri kabisa, wataalamu wenyewe wanaita Blue Monday. Tuko na chuma cha Mjerumani, tunazungumza soka, sisi tukiwa wawili, wewe ni watatu, ambaye pia unaweza kuachia komenti yako. Naitwa Babu Ali, niko na Ibrahim Ambokile, chuma cha Mjerumani. Jumatatu safi kabisa hapa Zainabu Restaurant, lakini tunapewa udhamini mkubwa sana na J&R Mtita Unisex Saloon na Brand Hotel ambao wanahakikisha kipindi hiki kinafika live kwako hapo. Chuma cha Mjerumani tumeweza kwenye hili, kuna mwanachama ametoa ushauri wake, aliniambiaje? Alifuatilia interview yetu vizuri, akasema wao hawajakataa wawekezaji wengine, ila kama wanakuja kwenye zile asilimia 51 za upande wao ndo waingie huko wapewa asilimia 30, wanachama baki na 21, ila Mo asiguswe.
Sikiliza, Simba inaweza ikabaki na Mo Dewji tu kama Mungu ataendelea kumpa uhai na ikafanya vizuri kama itakuwa na mfumo bora. Sawa? Kwani Yanga matajiri wako wangapi? Ukiondoa wadhamini wengine, SportPesa na wengine, si uko mmoja tu, si uko GSM. Unadhani kwa nini anapata mafanikio? Mfumo. Panya wengi hawachimbi shimo, Waswahili wamesema, si ndio? Njoo kwa Mo kule. Mchakato wa Simba hauna tofauti na mwanaume ambaye amefanya harusi ndoa kabisa, hajalipia hata mahali. Simba waliingia kichwa kichwa na kudanganya watu, mchakato umefikia asilimia 93, kumbe hamna kitu. Wala walipaswa kutulia. Mo awe na nani kutoka juu anatiririka naye, maisha mengine yanaendelea. Mmeingia kwenye mchakato wa pande mbili, mwisho wa siku mnagawanya, mnajigawanya nyinyi kwa nyinyi. Na ndio maana leo Simba ni rahisi. She, nakupa mfano mdogo sana. Yanga wameondoka wajumbe wa kamati tendaji wengi sana. Bwana, mimi muda wangu umefika na achana naondoka zangu. Umesikia chokochoko? Ameondoka mwanasheria mkuu wa Yanga Patrick Simon. Umesikia chokochoko? Ngoja aondoke Simba. Simba ameondoka Tai Again. Nini kinachoendelea? Maana yake nini? Mle ndani watu wana urasimu. Unaona ninachosema? Akili ndogo haiwezi kunielewa hapa. Unaelewa? Karia, amini Try Again amekaa nje. Si ndio? Mgogoro na viongozi wenzake kule inavyosemekana. Si ndio? Na inavyosemekana ni kwamba Try Again na Mangungu wako pamoja, na ukiangalia Try Again inavyosemekana na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Magoli hawaelewani. Wategemea nini? Manake leo hii ukitaka ujue hatari ya Simba, kiongozi akikaa nje ana hatari kubwa sana kuliko akibaki ndani. Kwa sababu kiongozi yoyote wa Simba kwa sasa ana mchezaji pale Simba. Akikaa nje ni rahisi kuweza kumrubuni mchezaji. Sikiliza mwanangu, cheza chini ya kiwango, tushavuta mzigo. Chomesha. Simon kakaa nje. Yanga umeona wale pale. Na sio hao tu, wameondoka wengi. Bwana, mimi muda wangu sasa hivi siwezi kuendelea, naondoka zake, ameshaendelea. Si ndio? Mkurugenzi wa wanachama Yanga alikuwa nani? Leo amekuja Ibrahim Samuel. Umesikia kuna chokochoko? Changamoto hazikosekana, lakini hau zinavyotatulika. Lakini kwa Simba ni changamoto. Kwa kubaki na Mo peke yake sio tatizo. Ila je, wakati wanataka kujiandaa kwenda katika mfumo wa mabadiliko kwa mujibu wa serikali inavyotaka, wawe wawekezaji zaidi ya mmoja, je, wanaendaje? Lakini hapa walipo, je, wakoje? Ni subiri uone, hata akitoka Magoli Simba sasa hivi shida inakuja. Magoli si mchezaji wake Kamara? Si unaelewa? Magoli mchezaji wake nani? Kamara. Mchezaji wa Mpanzu, msimamizi wa Mpanzu Simba nani? Na hata Ahmed Ally alimsema nani? Try again. Wategemea nini? Atagongesha miamba sana.
Na hiyo chuma kipi kifanyike? Sasa viongozi ambao wanatakiwa
Kifanyike nishasema sana. Kifanyike nini? Acha wagombane hivyo hivyo.
au viongozi ambao wanataka watu watoke ndio kumbe wakiwa nje ya Simba hatari zaidi,
Sikiliza, hawa Simba acha wabaki hivyo hivyo. Nini kifanyike ili iweje? Wacha tulie hivyo hivyo, wapigane sana. Kwa sababu nishasema siku nyingi. Ubishi, sio kwa natukana. Kiko wapi?
kwamba mkuu pale juu atoke.
Issue sio mkuu kutoka, sawa, akitoka mnaanzaje mchakato? Kwa sababu mimi kwangu naona kabisa, mimi kwangu ukweli usiopingika, Mo ana matatizo sana na yeye ya kugawanya watu. Mo matatizo yake ya kugawanya watu, anapokea miruzi mingi sana. Unaelewa? Mo amekosa mtu smart ambaye Ataliendesha lile dude la Simba. Unaelewa vizuri? Wanachama wa Simba wamekuwa na moyo mzuri sana wa kuifuatilia timu yao popote ilipo. Lakini wamekosa mtu ambaye akikutana na Mo anakwenda kuongea nini kwa faida ya Simba. Unaelewa vizuri? Akirudi huku chini anakuja kugawanya watu. Kwa kama pesa ilibidi itoke bilioni 1, mnakuja kukuta huku milioni 300. Sawa, 700 yote kala. Wategemea nini? Kwa leo hii Simba bila Mo inawezekana, lakini kwa mchakato ambao utakaokuwa ni bora, atakayekuja asiwe ana wasiwasi wa aina yote ya uwekezaji Simba. Lakini vinginevyo Simba bila Mo ni KMC iliyochangamka. Atoke leo. Niseme atoke Mo. Nimpigie simu atoke.
Iliyopita sio niambia mimi Mo ndo kirusi.
Nisikilize, sijakataa kama umenielewa. Mo ukweli usiopingika ni msaada Simba, lakini Mo ni kirusi. Mo alishasema kuna watu wanamhujumu Simba, aliwataja. Sasa kuna mtu ambaye anazingua mchakato wa mabadiliko, alimtaja. Ni kosa lile. Unaelewa vizuri? Inabidi naye awe na moyo kwa kamavu kusema. Lakini ukweli usiopingika, bila Mo hii Simba. Ihefu hiyo. Unaelewa vizuri? Ndio uhalisia. Yaani huo ndio uhalisia.
Chuma cha Mjerumani, Folz anapenda sana Bongo wala. Nasikia tetesi katuma huko nani CV yake.
Na Romain Folz akiichukua Simba, Simba utafaidika sana. Amini achokuambia, Yanga walikuwa na haraka.
Yanga alikuwa na haraka.
Ukubwa mafanikio. Cha kwanza kwenye management yako ina nini? Kwa sababu ukichukua Simba na Yanga, management yenye mafanikio mpaka dakika hii ni Yanga. Kwa nini? Ina kiongozi wa Afrika ambaye akitoa order inashuka hadi kwa Simba. Unaelewa vizuri? Hivi ninavyokuambia leo, breaking news. Wydad Casablanca leo anajisajili kwenye ACA leo. Mdogo mdogo. Mape sio hao, achana hao, nakupa exclusive. Wydad Casablanca leo wamekubali kujiunga na kile chama cha umoja wa vilabu barani Afrika ACA leo. Hii ni exclusive nakupatia mimi. Ingia kwenye ACA pale waone, ila mimi nakumegea hii. Ndio uhalisia. Kwa nini? Wanajua ACA iko chini ya nani? Harris na yule madamu wetu wanafanya kazi nzuri sana. Wale wote ambao watakao obey kitu ambacho ACA wanataka kukifanya watakuwa na mafanikio sana kwenye vilabu vyao. Ni mmoja anasema, oh, mbona hajatoa mifano ya Yanga kuwa na madeni? Sikiliza, kwani Simba idaiwi? Kwa Simba unafanya idaiwi? Inadaiwa vizuri sana. She, PSG imedaiwa juzi na Mbappe hapa. PSG imedaiwa na Mbappe juzi. Sembuse Yanga. Manchester United ni timu ambayo inaongozwa kwa madeni ya wachezaji Uingereza pale. Uongo kweli? Real Madrid inadaiwa. Barcelona inadaiwa mpaka na wale wanaotengeneza uwanja wao wanawadai wale. Waligoma juzi kufanya kazi. Unakuja kuongea nini wewe? Unakuja kuleta hoja gani za kipuuzi? Leta hoja ya maana. Tunayo huyu mtu kaenda kuwasilisha mambo yetu sawa. How tunapata benefit kutokea kwake? Unakuleta masaa madai yani. Alafu kibaya anayesema yeye anadaiwa na TANESCO umeme hajalipa nyumbani.
Mimi kushukuru
Wasalimie, nendeni, karibuni sana Zainab Sawa.
Chuma cha Mjerumani, hivyo ndivyo ambavyo tumemaliza siku ya leo. Sasa fanya hivi, comment hapo chini, si tukiwa wawili tumeongea vitu vingi sana. Comment yako itakuwa ya msingi sana hapo kama ukiachia, lakini usisahau kusubscribe ile number 1 kupata habari zetu kutoka hapa Rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Bwana, Brand Hotel anatupa udhamini mkubwa sana ambao wanapatikana pale Kisasa mkoa wa Dodoma. Nenda pale upate huduma bora kabisa ya accommodation nzuri kabisa kwa viwango tofauti tofauti vile ambavyo kutokana na mahitaji yako. Lakini Brand Hotel pia kama unahitaji chakula kizuri basi pale utapata African food na international food. Wale ambao wanahitaji kumbi kwa ajili ya mikutano basi wanakukaribisha sana siku hii ya leo. Na weekend kama siku ya jana juzi wanakuwa na pool party na unaweza kwenda pale kuenjoy na ndugu jamaa na marafiki kufurahia mandhari nzuri, uzuri wa Dodoma. At Brand Hotel kwenye Instagram ndivyo ambavyo wanapatikana.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel?
Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.